Ni jana tu hapa ambapo nilikuletea habari inayomhusu Hamisa Mobetto ambaye huyu amekuwa maarufu sana baada ya kuwa mzazi mwenza na msanii maarufu nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Hamisa bwana ana mtoto wa kiume Dylan ambaye alimpata na mwanamuziki huyo ambaye ni Diamond Platnumz, rais na CEO wa makampuni ya Wasafi pamoja na Wasafi Classic Baby and WCB. Sasa jana Hamisa alishindilia nondo nzito sana kwa wanawake wote wapambanaji, huku pia akirifaa ama akiwakumbusha wengi yale matatizo ambayo aliyapata kupitia mahusiano yake, kunyanyasika kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kupitia changamoto tofauti tofauti za kimaisha, lakini pia kimtizamo na matusi ambayo aliwahi kuyapata. Vivyo hivyo ugumu uliokuwepo katika kupigania haki ya mtoto wake, namna ambavyo watu wametaja baba tofauti tofauti, huku pia Diamond Platnumz akimshinikiza ama kupima DNA na mambo kadha wa kadha. Yote hayo yalirifaa baada ya Hamisa Mobetto kufungua ofisi yake ambayo wengi wakati wanaanzisha walimbeza wakihisi ni mitumba na stuff kama hizo, lakini alionyesha ofisi yake kali na ujumbe mzito sana kwa wanawake wote ambao ni wapambanaji. Leo tena mwingine ambaye vile vile ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz kutoka Kenya, Tanasha Donna, na yeye mwenyewe amejinyakulia tuzo moja matata kabisa. Hii sijui ina maana gani, lakini mitandaoni wanasema ni pole kwa Diamond Platnumz kwa sababu wale wote aliowaacha wanaendelea kushine bila ya yeye. Wakamtaja Zari the Boss Lady, wakamtaja Hamisa Mobetto, lakini pia leo tunakutana na Tanasha Donna. Ni nini kimejitokeza kwake na ameandika nini Tanasha Donna baada ya kupata tuzo hiyo na heshima hiyo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini pia una nini cha kumwambia Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla? Pia twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Ukisikia hiki alichokiandika Tanasha hapa ni kitu kizito kikubwa ambacho pia kinaweza ikawa kinaendana na ujumbe ambao aliuacha Hamisa jana, na hapa ndo utapata jibu zaidi ama na namna gani unaweza ukazungumza juu ya hiki kinachoendelea. Yaani unaweza ukacomment ukiwa unaelewa ni kitu gani ambacho kimeandikwa. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki ya habari hii popote pale alipo. Kama utaipenda uta like na kushare pamoja kuacha comment. Pia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV pamoja na Facebook page yetu Hatua TV. Sasa kama nilivyokujulisha kwamba hawa wote ni wazazi wenza na Diamond Platnumz, na huu ni ujumbe wa Tanasha leo baada ya kutunukiwa tuzo ambayo ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Ni star kabisa mzazi mwenza wa muziki Diamond Platnumz, Tanasha Donna, ambaye amepewa zawadi hii. Ameandikaje? Ameandika hivi: Alhamdulillah, I am beyond humbled and honored to be recognized by European Parliament and representation of the German state of Hesse, and to have won the European International Women's Leadership Award. A huge congratulations to all the amazing women who won as well. A bit sad I couldn't physically make it. This is big for me. And this is not just my win, but this is for all the female leaders who have a positive influence and impact on today's society. To all the women who are not only inspirational, but regardless the challenges and hardship, the hate, trials, tests, we remind ourselves to move with love, calmness, humility, self-awareness, respect, courage, class, and integrity. We live to inspire. Divine feminine era, and like a flower, does not look to compete with the flower next to it. It just blooms and attracts. To all the hard and smart working women, to all the mothers, daughters, sisters, and natures who have or have a positive influence in today's world, this is for us. Happy International Women's Day. And a big thank you to my long-time friend. Akamtag hapa Alafu akasema for accepting my award in absence, ambaye huyu anaitwa kwa namna ambavyo amemtagi hapa Tanasha anaitwa Karl Kashik Knight, ambaye ndiye alipokea tuzo hiyo kwa niaba yake. Sasa wengi wanaweza kuwa wanajiuliza ni kitu gani amekiandika hapa Tanasha. Ashukuriwe Mungu. Kwa wale ambao lugha ya Kiingereza kwenu ni lugha rafiki, basi unaweza kuwa unakielewa, lakini kwa ndugu yangu ambaye lugha ya Kiswahili ndicho sahihi zaidi kwako kuelewa, usijali, nitakufasilia alichokiandika. Lakini kwa haraka haraka nikupe picha juu ya tuzo aliyoishinda. Ni tuzo ambayo hii ni ya utambuzi na kutambulika katika bunge la Umoja wa Nchi za Ulaya pamoja na uwakilishi wa state moja ya Ujerumani, ambao hawa wote wamemtambua Tanasha kama moja kati ya mabinti ama wanawake walioshinda tuzo hiyo ya uongozi kupitia bunge la Ulaya. Sasa alichokiandika ni hiki, alisema alhamdulillah, ni zaidi ya heshima kwangu kutambulika na bunge la Ulaya pamoja na uwakilishi wa moja kati ya jimbo la Ujerumani linaloitwa Hesse, lakini pia kushinda tuzo hii ya European International Women's Leadership Award, kwamba tuzo ya uongozi wa wanawake wa kimataifa kutoka Ulaya. Anasema a huge congratulations to all the amazing women who won as well, kwamba anawapa pongezi kubwa sana wanawake wote mahiri walioshinda pia tuzo hii kama mimi. A bit sad I could not physically make it, kwamba kidogo najisikia vibaya na nina huzuni kwa sababu sikufanikiwa kufika. This is the big for me, hii ni kubwa sana kwangu. And this is not just to win, but this is for all the female leaders who have a positive influence and impact on today's society. Anasema hii kwangu ni kubwa sana na si ushindi tu kama ushindi, bali pia hii ni kwa wanawake wote viongozi ambao wana mchango chanya na ushawishi chanya, lakini pia wana mchango unaoonekana katika jamii tulionayo kwa sasa. To all the women who are not only inspirational, but regardless of the challenges and the hardship, the hate, the trials, the tests, they remind ourselves to move with love. Kwamba na hii kwa wanawake wote ambao si kwamba ni washawishi tu ama influencer ambao ni wanatia hamasa, lakini pia vile vile licha ya changamoto nyingi wanazozipitia, magumu mengi, chuki ndani yao ambao wanazipitia, majaribio ya mara kwa mara, kujaribu bila kushindwa, lakini bado inatukumbusha sisi wenyewe kwamba tunatakiwa kusonga mbele kwa upendo, with love, calmness, humility, self-awareness, respect, courage, class and integrity. Kwamba inazidi kutukumbusha sisi wenyewe kusonga mbele kwa upendo, kutulia kwa maana ya kukam, yani umakini, vile vile humility, ubinadamu, self awareness, kujitambua sisi wenyewe, respect, heshima, courage, ujasiri, lakini pia nafasi tulionayo, ile klasi fulani hivi, and integrity, na uadilifu. We live to inspire, tunaishi ili kuhamasisha wengine. Anasema divine feminine aura and like flower does not look to compete with the flower next to it. It just blooms and attracts. Anasema siku zote maua yanavyochanua huwa hayachanui kwa kushindana na ua lingine liloko pembeni yake, isipokuwa yanachanua na kuvutia zaidi. Anasema to all the hard and smart working women, to all the mothers, daughters, sisters and nurturers who have or have had a positive influence in today's world. Kwamba hii ni kwa wanawake wote makini na wachapakazi kwa juhudi zaidi, kwa wote akina mama, mabinti, hata akina dada ambao kwa namna moja ama nyingine wameongeza ama wanaendelea kuongeza mchango chanya katika ulimwengu tulionao sasa. Hii ni kwa ajili yetu, this is for us. Happy International Women's Day. Heri na furaha kwa siku ya wanawake duniani. Na hii nimshukuru sana rafiki yangu wa muda mrefu ambaye alimtagi hapo jina lake kwa kupokea zawadi hii kwa niaba yangu kwa kuwa sikuwepo. So huu ni ujumbe wa Tanasha Donna ambaye huyu ndiye mama mzazi wa Naseeb Junior Mtoto ambaye Diamond Platnumz alimpata akiwa na Tanasha. Je, nini maoni yako juu ya ujumbe huu? Una kipi cha kumwambia Diamond Platnumz? Acha ujumbe wako hapo chini nami nitapita nao moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere. Congratulations Tanasha by the way, and congratulations to all women in the world.